Taasisi hii kwenye ufuatiliaji labda huu taasisi mnapata ushirikiano gani huko na hali ikoje pengine mpaka tangu mlipoingia mpaka sasa?
Asante sana, swali ambalo muhimu vile vile kwamba kwanza PDB, kama nilivyoelezwa na ameweka mfano ambao ni rahisi kabisa. Tunakutana na watendaji na tunaweza kujadiliana nao na kuweza kusikiliza kama kuna changamoto, kuna mafanikio na wapi kuna tunaweza kukwamua. Ushirikiano upo mkubwa sana na toka tumeanza kazi hii ni miezi miwili na nusu sasa hivi tumeweza kukutana na wizara karibu zote za vipaumbele ambazo zilizozitaja na taasisi zake. Tayari tumeshakutana nazo, tumeshabaini katika kila maeneo kuna nini na nini, na kuna mifumo yetu ambayo tunayo, tumeshatengeneza hizo na tunawasiliana nao. Na moja ya mafanikio ni kama ambavyo sema kuna hiyo katika sekta ya utalii, kwa sababu ni sekta mtambuka cross cutting. Tayari tumeshabaini na tumeanza kuweza kutafuta suluhisho la hilo jambo. Lakini vile vile katika ushirikiano huo kunakuwa kuna mafanikio mbalimbali ambayo yanatakiwa yajulikane kwa wananchi. Sasa sisi tunachukua zile taarifa, tuna document, tunatengeneza makala na aina nyingine za taarifa ambazo tunaweza tukazionyesha. Hivi si punde tumeweza kufanya ziara mbalimbali kwa kuzungumza na baadhi ya vyombo vya habari. Tulikuja hapa ZBC tulizungumza nao. Kwa hiyo muda si mrefu hata makala za nini tutaweza kurushwa hapa, watu wataweza kuona katika sekta mbalimbali nini kinatokea huko na mafanikio gani yapo. Kwa hiyo moja ya mashauri ni katika kuangalia changamoto, lakini kuweza kuibua hata yale mafanikio, sababu taarifa hizo wanazo wao na wao ndio wanaotekeleza kazi hizi, si hatutekelezi hizo kazi. Na nielewe kusema kwamba kumekuwa kuna dhana kwamba PDB wanasema wana kama police unit, yani kama polisi hivi. Sio kazi yake. Sisi sio mapolisi, wala sio wanajeshi, wala sisi sio ZAECA, wala sio watu wa auditing, sio CAG.
Sio mapolisi, wala vyombo vya
Sisi si hatuko huko. Sisi kazi yetu ni kwenda kusaidia utekelezaji unatokea. Na katika kufuatilia kuna mambo mengi, endapo tutakuta sehemu imekwama na hatukuweza kuikwamua, lazima turudi kwa Mheshimiwa Rais tukamwambie kwamba kuna sehemu iko, hebu tupe maagizo yako na maelekezo, tunafanyeje hapo.